Naitwa Pastor Steve Mbugua na niko hapa na my sons kutoka Laundry, vijana wa Laundry, na tuko tu hapa ku send one message kwa generation ya vijana ya kwamba drugs sio njia, mambo ya pombe sio njia, na mambo ya crime sio njia, lakini Yesu ndiye njia. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha kama pasta, munitembelee hapa kanisani. Kama kuna hayo mambo ambayo unapitia na inakulemea, please kuja, nitakupatia counseling na nitakusaidia how unaweza overcome hii mambo ya drugs, na utakuwa kijana ambaye ni wa kuheshimika kwa ile community ambayo umetoka. Kwa hivyo karibu sana, kwa hapa na vijana wa Laundry. Habari zenyu vijana? Mko poa, mko fiti sana? Nataka muongeleshe hii generation yenu, because nyinyi ndio manabii wao na nyinyi ndio mnaweza waongelesha wawasikie. Unajua saa zingine mzae anaweza ongea ukose kumsikia, lakini wewe kijana ukiongea na labda umepitia hata hiyo story, unaelewa hii story vizuri, so uambi kitu hujui, watakusikia na badala wakufe pale nje. Unajua vijana wanakufa premature death na wengine ni mapresha za life. So tunataka tu tujaribu kuwasaidia na son, please waongeleshe.
Mimi naitwa Dennis mimi. Mimi naitwa Dennis na maisha mtaani iko na challenges mingi kama mambo na drugs.
Yes.
Wapata wengi wamejiinvolve na drugs na matunda ya drugs, yani tuseme mostly nakujanga tu answer yake ni wizi tu, lazima utaiba ndio uende kubuy hizo drugs.
Yeah.
So hiyo crime pia tumeweka pia X, drugs pia tumepunguza na tumesaidiwa na baba yetu hapa Pastor Steve, yeye ndiye ametoa mtaani, tumetoka mbali.
Utaambiaje wale maboys wako pale nje wako kwa drugs, kwa crime?
Mimi ningependa wakuje church, wakuje church manzee, mtu asiangalie luku yake ati oh, ati mara ako na rasta, mara ako na nini. God anataka tu roho yako vile uko.
Yes.
Wewe kuja tu ukiwa tu mclean hivyo. Hati yako ni clean. Wewe kuja tu vile uko na tutakaribisha na pastor wetu na sisi wengine tukiwa tu hapo ndani yake.
Thank you sana sana. Unajua the end of the day ni kuhusu roho zetu. Yes. Hata sio mavazi sana kama roho zetu. Because hata mimi nimevaa suti. Unajua unaweza vaa suti na roho yako sio sawa. So wacha wakuje vile wako. Maandiko inasema njooni vile mlivyo. Wakishakuja huku, teaching ziko, counseling iko na love pia iko. Yeah, so thank you so much kwa kuambia wakuje. Son, waambie tu jina na please tuwakumbushe pia tuko Kayole, na Kayole ni place pia imekuwa affected sana na drugs na nini.
Aya.
Malaysia, place inaitwa Malaysia, but we thank God ya kwamba so many lives zinabadilika day by day and we thank God for that. Na ndio maana niko na maboys hapa because hii ni jeshi imetosha kubadilisha generation yao na kuwasaidia wasikufe premature death.
Kweli.
So karibu sana sana.
So praise God, guys.
Amen.
Amen. So kwa majina naitwa Daniel Mwirore na nimeokoka, penda Yesu sana na mko welcome to the house of restoration and manzee, watu wajitume kwa God.
Yes.
Saizi story ni mingi hapa, life hapa nje ni hard, imekuwa like vitu ni crazy kabisa, but the only option, the only way ni God tu manzee, na roho yako ikuwe safi manzee, penda pendana, bro, kuwe pendana ndo upendwe, unaona hivyo tu, that's all.
God bless you. Unaweza ambia je kijana wako hapo kwa drugs, kwa pombe?
Naweza dai kuambia ule msi ako pale kwa zile drugs, maana kunywa alcohol manzee, hizo vitu hazitamsaidia kwa life. Hizo ni vitu zinakam tu ku destroy our life. Na the more tunaenda tukipatana na maneno ya Mungu, the more tunaenda tukiwa tukikarijiana, tukiachana hizi story, tunako karibu close na God.
Yes.
Then after hapo manzee, life itakuwa poa, utatengeneza generation yako ya familia yako poa, everything will be alright manzee.
Amen.
Yeah.
God bless you so much.
Sisi tunashukuru sana. Kwa majina ya kwanza naitwa Robinson. Mimi leo nimeokoka kwa sababu
Amen.
Amen.
mimi ni mlanga kanisa. Mimi mlanga kanisa, mimi si kwangu rahisi kuiona.
Eh,
Lakini sijui nimeenda kanisa lini mwisho.
yes.
Lakini leo nimekuja kanisa huku Kayole. Mungu ni kama alitumia Pastor Steve kwa sababu wenyewe wanasemanga malaika wa binadamu ni binadamu.
Yes.
Sisi tumeshukuru sana na tuzidi kwa ile roho tu, tuendelee kuokoka, tufuate, tujue njia ya Mungu ni gani.
Amen.
Na hivyo ndo nashukuru sana.
Asante sana kwa kuokoka because Mungu akitaka kubadilisha watu huinua mtu.
Nimeshukuru.
Sasa wewe ndio amekuinua so that your generation ibadilike kukupitia wewe.
Baraka sana. Si ukaribisha wale mavijana wako huko nje kwa tei, kwa bangi, kwa crime.
Wale wenye tumewaacha pale kwa mtaa kina Makaveli wote huko.
Waite. Oh.
Mimi nilikustua asubuhi nikakwambia tukuje, lakini sijui uliingia chomo gani. Lakini mazuri tumepatana nayo, huwezi jua kama ungekuja ungejua mazuri, lakini kwa sababu wenyewe mazuri wenyewe uliamua kuilenga. Acha sisi tukuletee maripoti venye tumepatana mazuri huku kanisani, na next time unajua huwezi kosa.
Na ita wengine pia.
Na tutakuja wengi na kwa sababu hii ni foundation of group boy child, sababu mavijana wamepotelea kwa mihadarati sana pale mtaani.
Yes.
Yenyewe ukiangalia yenyewe hata saa hii ni jaba tu. Leo ni Sunday, but uende wa worship God, wewe unaenda kwa bezi ya jaba. Hiyo naye Mungu hataki. Wewe leta roho yako kwa Mungu, naye atakuonyesha njia.
Tunaweza waambia drugs is not the way. Na for now naweza sema we are very lucky kupata at least msichana to understand like from our own point of view. Pasi hapa si muita dad. Juu kuongea ukweli maboi wengi mkimuona mmepata dad. Like si ile dad ya kujisemesha, mmepata baba like a dad, a father figure. Mnaweza come venye tu uko hivi nje, maybe uko kwa drugs, maybe uko kwa crime. Kuna msee hapa anai understand from ashava hiyo kiatu, unaona? Ni different na msee mwenye anakuambia na story ya usikia. Yeye imemhappenia na tumeona alitransform na kuna hiyo testimony. So si ngumu, pia wewe unaweza. Ukikaa mboro umepata hiyo mentorship poa, umeanguka kwa mikono poa, tunakukaribisha hapa hivi. Ichacha tu judge, weka mtu vile uko. Na tunaaminingi God anaweza kutransform kama alitransform our dad. Hata wewe si ati ni kitu ngumu, inaweza kuhappenia na ukuwe a living testimony. Yeah.
God bless you, Shiko.
Amen.
Mmebarikiwa sana, karibuni. Tuko hapa Kayole, based in Kayole, na pia tuko based Baba Dogo pale Riverside, mahali tuko na meeting ya Boy Child. Tuko na mikutano ya Boy Child hapa Kayole na pale pia Baba Dogo pale Riverside. Kwa hivyo tunakuinvite mahali popote ulipo, please tafuta njia ya kuni reach out na tutakupatia direction na utakuja na utakuwa wa kusaidika. Mungu awabariki sana vijana na wagojea, na mjue Yesu anawapenda sana. Amen. Crime is not the way. Drugs is not the way. Alcohol is not the way. Jesus is the only way. You are most welcome.